Karibu Tuzo Online.
Yes, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea rasmi siku ya Ijumaa, Simba dhidi ya Ruvu Shooting, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo. Sasa kikosi cha Simba kikiwa na wachezaji 24 hii leo kimeondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea Mwanza, tayari kabisa kuwavaa Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba. Wakati kikosi hicho kinaondoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza, Shomari Kapombe pamoja na kocha mpya wa klabu ya Simba wao wamefunguka maneno juu ya kile ambacho wataenda kukifanya huko mkoani Mwanza. Shomari Kapombe yeye anasema, sisi kama wachezaji tumejipanga kupata alama tatu kila mchezo, kuhakikisha Simba inarudisha makali ambayo huwa inakuwa nayo wakati wote. Na kocha mkuu wa kikosi hicho Pablo Franco ameweka wazi kuwa wanahitaji kupata alama tatu katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting utakaopigwa Ijumaa ili kuongeza hali ya kujiamini katika kikosi cha Simba. Kauli hiyo ameitoa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya kupaa kuelekea Mwanza tayari kwa mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Pablo amesema ingawa hajapata muda mrefu wa kufanya mazoezi pamoja na wachezaji, lakini anaamini watapambana kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kwenye mchezo huo. Pablo ameongeza kuwa kurejea kwa nyota waliokuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kumeongeza nguvu kikosini kuelekea katika mchezo huo. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea, anasema kuwa tunahitaji kupata alama tatu katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Tunajua utakuwa mchezo mgumu na upinzani utakuwa mkubwa, lakini ushindi ndio kitu tunachokihitaji ili kurudisha hali ya kujiamini, amesema Pablo. Mchezo huo utakuwa mchezo wa kwanza kwa kocha huyo toka alipotua nchini kujiunga na kikosi cha Simba. Wachezaji ambao wamepana kikosi cha Simba ni kutajia tu hapa haraka haraka: Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salum, hao ni magolikipa. Walinzi Gadiel Michael, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pasco Wawa, Kennedy Juma pamoja na Erasto Nyoni na Enoch Inonga. Viungo Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga, Yusuf Mwilu, Pape Ousmane Sakho, Jimson Mwanuke, Duncan Nyoni, Abdul Samad Kasim, Bernard Morrison pamoja na Sadio Kanute. Washambuliaji ni Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Kibu Dennis, huku wachezaji majeruhi wakiwa ni Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Tadeo Lwanga, Ibrahim Ajibu pamoja na Isaac Patrick Mwenda, huku wachezaji wawili Peter Banda na Rally Bwalya wakiwa hawajarejea kutoka kwenye timu zao za taifa, hivyo kushindwa kuongozana na wenzao kuelekea katika mchezo huo. Hebu tuandikie maoni yako. Mchezo wa kwanza wa kocha Pablo anaweza kuibuka na ushindi ama itakuwaje? Andika utabiri wako wa matokeo ya mwisho. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.